Na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tarehe 30 za mwezi wa 11 2024, tukiwa tunakwenda kumalizia malizia mwezi hivi na kesho tu tunaingia mwezi wa 12. So big up sana kwa wote ambao mko Canada, ambao mko Australia, ambao mko US, ambao mko Europe nzima, East Africa pamoja na Central Africa na kokote kule Asia. Big up kwa Asimwe Samuel Baguma kutoka Czech Republic, kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. So Twirwaneho na Ngumino, Twirwaneho, Ngumino, Red Tabara, Alliance Fleuve Congo na M23 wameweza kupokea kipigo kitakatifu, kipigo kitakatifu kabisa kutoka kwa wazalendo na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huko milima ya Itombwe ya Minembwe ambako walivamia na kutaka kuchukua uwanja wa ndege wa huko Minembwe ambao unaitwa Kiziba. So walikutana na wakati mgumu sana, na hiyo ilifanyika tu tarehe 28 nafikiri, ya tarehe 28 ndo tuliamkia kwenye moto kwamba hao jamaa walikuja kushusha moto na wanataka kuweza kuchukua Minembwe. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, unabudi ku like pia na kusubscribe Baraka1 TV, na tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Unaweza ukalike na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata habari zetu za moto kila wakati. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ndio niko nawe kuanzia sasa hivi mpaka jinsi tunavyomaliza hiki kipindi, lakini jua kwamba wazalendo wanafanya kazi kubwa sana na wameweza kuwatwanga vibaya waasi. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama operation hii inaendelea ni kwamba wewe ambaye unaweza kufanya chochote kwa ajili ya kuwasaidia wazalendo waweze kutokana na shida ambayo wako wanapitia ya ukosefu wa chakula pamoja na mahitaji muhimu. So unaweza kuwasiliana na sisi na hiyo itaweza kufacilitate, itaturahisishia kazi ili wazalendo waweze kuwa wanapata chakula na mahitaji hayo ambayo ni ya muhimu sana. So lengo letu sisi ni kutaka kuonyesha ukaribu na support ya raia kwa wazalendo, maana wanapitia wakati mgumu zaidi sana kwa ukosefu wa chakula. Hilo ni swala ambalo lazima niwe niko nalizungumza. Wakati huu mgumu wa ukosefu wa chakula ndio unafanya wazalendo wanakuwa wako dhaifu. Unajua adui wakati wanasema kwamba adui unapomnyima chakula, unapomtakia adui yako njaa, basi unakuwa unamshinda kisaikolojia pia na kiuwezo. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na Baraka1 TV kwa kutumia namba hizi hapa ambazo ni alama ya kujumlisha 243 810 317 681, plus 243 810 700 317 681, ama pia tumia alama ya kujumlisha 979 944 138, plus 243 979 944 938. Tumia hizo namba hapo, nafikiri unaziona hapo kwa screen yako. Unasema ukisaidia wazalendo unakuwa unasaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuingie Minembwe sasa. Wabembe, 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 Wabembe. Nchi yenu, nchi yetu ya Wabembe sasa inaingiliwa. Wanasema AC ingililwa. AC ingililwa. Adui anakuja sasa. Tulikuwa tunazoea hawa Ngumino, hawa Ngumino, Twirwaneho, Ngumino, Twirwaneho. Sasa yule baba yao Alliance Fleuve Congo, M23, Corneille Nangaa, Bertrand Bisimwa, ile projet yao sasa ya kusema kwamba M23 pia ianze sasa kuopere mu niveau ya Sud Kivu, ndo hii sasa inaanzia mu territoire ya Fizi, maeneo ya Minembwe, ambako wanataka watengeneze iwe military base.
Military base ya Alliance Fleuve Congo mu Sud Kivu, na ndio itakuwa inatumika apres Bunagana inakuwa iko ni Minembwe. Kutokana na emplacement ya Minembwe jinsi iko, itaweza kuwarahisishia wao kuweza kuwa na uwezo mkubwa na hivyo kufanya mipango yao na harakati zao ziweze kwenda vile ambavyo wao wenyewe wanatarajia, ambavyo wenyewe pia wanataka iwe. Kwa hiyo watoto wa Fizi wanatakiwa sasa kuweza kusimama. Ile mizaa ambayo ilikuwa inafanyika hivi kwa hivi isikuwepo tena. Wabembe mnasimama. Mbembe hautategemea kwamba Mfuliru ndo akupiganie, hautategemea Mushi ndo akupiganie. Inabidi wewe kwanza mwenye territoire yako, mwenye bulongo yako kwanza usimame kwanza we kama Mbembe na uweze kujipigania. Yale makundi yote ya wazalendo, CNPSC, sijui kina nani, kina CNPD, ni makundi ya mingi, makoalisio na makoalisio, ma platform na maplatforme za wazalendo zenye ziko mterritoire ya Fizi. Hapa nazungumzia kwa zile za Wabembe kwanza. Inabidi kuweza kuweka utofauti wote pembeni na tuone jinsi ya kupigania nchi. Nilikuwa niko namtafuta Dalto, msemaji wa CNPSC, ili aweze kutupa maelezo zaidi kutokana na hii yale ambayo iko inaendelea kule Minembwe. CNPSC kama CNPSC wao wanajipangaje na collaboration kati yao na makundi zingine ziko vipi kwa kipindi hiki? Ni kigumu, maana ni kipindi kigumu, ni kipindi ambacho hakiombi kwamba watu wawe kwenye utengano. Hakiombi watu watengane, kinaomba watu waweze kuwa ngangari kwa pamoja, watu washirikiane kwa pamoja ili waweze kupambana kwa pamoja. Makundi yote Ebuela, Makanaki, Zelambuma, na mzee baba Amuli William ya Kutumba na wengine wakina Toronto, wale wote, kamanda wangu Alida, kiongozi anaongoza vikosi vya CNPSC, wanatakiwa wote waweze kushirikiana kwa pamoja, kuweza kuungana kwa sababu ya kumpiga adui. Maana adui sasa hivi yuko. Kuna jumbe mbalimbali ambazo ziko zinatoka zinaendelea kutoka maeneo ya Minembwe ambako watu wako wanalalamika kutokana na ile matatizo ambayo yanaendelea kule. Sasa hivi watu wa Bibokoboko, Mikenge mpaka Wamlema kushuka huku kote chini wapo kwenye wasiwasi mkubwa. Wanajiuliza ni nini ambacho kiko kinakuja, ni nini kitatokea, nini kitafuata kutokana na hii vita ambayo inaanza kusuka kule Minembwe. Na sio vita ya kawaida ambayo watu walikuwa wanaizoea. Hiyo ambayo tulikuwa tunazoea na hii iko tofauti sana. Hii inakuja ni ya kimikakati. Ile mavita ilikuwa inapiganika ya Red Tab ya Twirwaneho na Ngumino dhidi ya CNPSC, dhidi ya FABB, dhidi ya nani, ilikuwa tu ni ya mang'ombe. Hao wanaenda chukua ng'ombe za hawa, au wanaenda chukua ng'ombe zao, au wananyang'anya hivi, au wananyanyasa watu wao ile. Lakini hii sasa ni vita ya occupation. Hii ni vita ya occupation. Ya Rwanda anakuja sasa anataka occuper territoire ya Fizi. Na territoire ya Fizi mko magrupe ya armée za mingi za uzalendo za wazaliwa kwanza wa Kibembe, kisha kuna wengine sasa ambao nao pia utakuta wamezaliwa Fizi, lakini wengine wamekuja ila sasa sio Wabembe, sababu kuna makundi mengi. Lakini hapa hatutatafuta kudiscriminate aseme hao sio Wabembe hawezi pigania territoire, hapana. Usina unataka ujiretrouver huko mu territoire ya Fizi, uko na haki ya kupambana juu ya territoire ya Fizi. Unaona? Lengo langu kwanza, gisi nimeanza kusema mwanzo, nilikuwa nataka wale kwanza wanatifu wa Fizi waweze kujisemea moyoni kwamba mimi ni mzaliwa wa hapa na hapa ndio sible namba moja, kwa lazima kwanza tupiganie wale kwanza, kisha hao wengine ambao tuko nao nao pia wanasema kwa sababu sisi tunaishi hapa, familia zetu ziko hapa, hapa ni kwetu pia, hatuwezi acha hivi, lazima tupiganie. Sasa ndio unakuta wanatengeneza force ya pamoja kwa ajili ya kuweza kumpiga nani? Kumpiga adui ambaye yuko sasa hivi kule.
Na katika zile position zake nne, North, Sud, Est, West, ambako ameweka vikosi vyake ni vizuri kwa sababu tayari tunavijua, vinajulikana viko wapi. Sasa ni kazi ya wazalendo na makamanda wao kupanga mipango juu ya kwenda kuvuruga, kwenda kuwapiga katika zile position zao ambazo wako wanazitengeneza kwa lengo la kutaka kuiangusha Minembwe. Maana wakichukua Minembwe ujue hatari kubwa sasa inakuja inashuka Baraka, Fizi, Uvira na wanaenda mpaka Bukavu. Waasi wa M23 wako wanazidi kujitanua. Muungano wa Alliance Fleuve Congo na RDF wako wanapanua mabega yao na mipango yao ni kuchukua hizi province mbili. Na bahati nzuri kwamba sisi tunasemaga sisi tunaona mbali sana. Na Baraka 1 TV tushawahi kulisema hili toka zamani. Mipango yao jamani kuchukua Sud Kivu pamoja na Nord Kivu. Kisha baada ya hapo ndio wanaingia sasa Bunia na Butembo. Maeneo ya Ituri. Lakini avant yote kwanza before wachukue Nord Kivu, wachukue na Sud Kivu. Sababu ndio njia rahisi ya wao kuweza kufasilite mambo yao na iweze kuwa inaenda vile gisi ambavyo wao wanataka. Lakini sasa wako wanakuja kujikuta wanapitia changamoto ngumu ambazo wanashindwa watazianzia wapi ili kuweza kuzitatua. Hebu tusikilize kwanza hii hapa. Na tusikilize hii, tuone jinsi hali iko inaendelea huko maeneo ya Minembwe. Wenye Rwanda wameweza kutumiana ujumbe, wanatumiana ujumbe za Kinyarwanda, kisha wanaulizwa kwamba kule hali ikoje. Wao wanazungumza tofauti, wanageuza version, wanasema kwamba majeshi ya FARDC na Wazalendo ndio yenye iliwachokoza, ndio iliwavamia, na hivyo kisha wao ikabidi waweze kudefend ile cause, lakini walikuwa hawana nia ya kupigana na FARDC, lakini waliwachokoza, ndio maana wakaanzisha vita. Lakini ukweli ni kwamba wenyewe wenye Rwanda, sawa, wenyewe ndio walioanza kuchokonoa FARDC, na nia yao ilikuwa ni kuchukua uwanja wa ndege, kisha baada ya hapo ndio waweze kusonga mbele zaidi. Unaona? Lakini wanavyoongea, wanavodanganya, wao wanasema wao walichokozwa. Na hii imekuwa ni kawaida sana ya Watusi, ni kawaida sana ya Wanyarwanda. Unaona hata Paul Kagame. Kagame mpaka leo yuko anakataa kwamba sio yeye ndiye anasababisha matatizo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwa nchi hii. Anasema kwamba yeye hahusiki na hili swala, ni swala la Wakongomani. Lakini Umoja wa Mataifa unasema majeshi ya RDF ya Paul Kagame yako nchini, lakini yeye anasema hana majeshi yake nchini. Na wale ambao wako na kamati wa majeshi yake wanasema sisi ni majeshi wa RDF na tunafanya kazi upande wa M23, lakini yeye anakataa. Na ndio hivyo hivyo pia kwa hao ambao wako huku wanalalamika kwamba wao wameweza kuonewa, wao wamevamiwa, lakini walikuwa hawana nia kabisa ya kusema kwamba wanaweza kupigana na majeshi ya FARDC. Kisha tutakuja kusikia jinsi moto ulivyokuwa unawaka huko maeneo ya Minembwe. Hii ni Baraka1 TV. Sikiza.
Mu gitondo igihe cy'amasaha 3 abasirikare bavuye mu karere ka Madegu centre berekeza mu Karingi, baca ahitwa za Gitavi, baja za Karingi. Ubusanzwe uyu munsi wa kane abaturage.
Asante sana, asante na karibu tena. Tunashukuru kwa uwepo wako, tunashukuru pia kwa ushirikiano wako. Nafikiri mmeweza kusikia. Kwa wale ambao wanasikia Kinyarwanda, na kama usikii Kinyarwanda basi unaweza kumtafuta jirani yako ama hata Murundi ambaye yupo jirani yako, sababu Kirundi na Kinyarwanda kama vinataka kuendana hivi. So unaweza ukamuuliza nini kiko kinazungumzika hapa, nini kinaendelea, nini kinaendelea, kisha atakuja kukuambia mazingira ya nini ambacho kiko kinaendelea. Ndio hivyo wao wanalalamika, wanasema kwamba wamevamiwa. Unaona, wakati ukweli uhalisia ni kwamba ni wao ndio wameweza kuanza kuvamia makambi ya majeshi ya taifa pamoja na wazalendo kwa lengo la kutaka kuchukua maeneo ambayo wao tayari wamekwisha kuyasible kwamba yatawasaidia katika harakati zao za kuweza kuchukua Minembwe iwe kama ni entite yao. Tuombe tusikilize pia sasa moto jinsi ulivyokuwa unawaka, risasi jinsi zilivyokuwa zinarindima huko uwanja wa vita. Mimi nashukuru sana kwa kuona kwamba wote tunazidi kuwa kwa pamoja, tunaendelea kwa pamoja, tunazidi kupeana nguvu, motisha, kusukumana ili gurudumu liweze kwenda mbele zaidi. So Wabembe wanahitajika kuungana kwa pamoja. Wabembe shikaneni mikono kwa mikono. Teritwari ni ya kwenu, na kama ni ya kwenu hakuna haja ya kumpa adui nafasi. Nasema ni ya kwenu, ngoja niseme ni ya kwetu. Hii teritwari ni ya kwetu, kwa hiyo bechu bosi tu ane muchunge tu tubundane maboo juu tatombo tatome adui nafasi tena kwamba anaingila na mpaka azibiti territoire yose, na une fois adui apata nafasi izibiti territoire, donc bechu ibashibe mshida. Nafikiri twakumbwa tuli na kumbukumbu ya ngeni ya 96, tuli na kumbukumbu ya ngeni ya 96 twike itubeni elo tena 96. Tunajua 96 ilikuwa haye, tunajua gisi Mnyarwanda alitufanya 96. Watu wenye tulikulisha, tulisomesha, tulikala nao, tuliwafanyia kila kitu, lakini wale wale ndo walikuwa wanatuangamiza tena mnaona sisi. Masakre mingi ilifanyika, mauaji mingi ilifanyika. Kwa hiyo tusiruhusu tena hii hali iweze kujitokeza. Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Warega, Wamushi, makabila yote ambayo yanapatikana ndani ya teritwari ya Fizi, wote simameni wima kuweza kumpinga adui. Lazima kumpinga adui ili asiendeleze harakati zake za kama hizo ambazo yuko anafanya huko Nord Kivu. Najua sisi huku hatuwagi na complicité na Mnyarwanda. Mubembe hana complicité yote na Mnyarwanda. Hakuna siku Mubembe anaweza pewa deal na Mnyarwanda aseme nifichikie bunduki hizi nibebee hizi hapa. Na mwenye atafanya hivyo kudili na Mnyarwanda hivyo, basi huyo huyo ataangukia mikono ya wazalendo. Maana sisi hatunaga kabisa ile trahison za kishenzi shenzi kama hizo Wabembe wakuagi nazo. Mbembe anafanya kazi zake, anafanya shughuli zake, wala hata angalia kwamba adui analeta nini. Kwa hiyo tukifanya hivyo tunaweza kuwa tunasaidia teritwari yetu ya Fizi. Operesheni yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Wasiliana na Baraka1 TV kama kweli wewe unahitaji kuweza kuwasaidia wazalendo, na unapofanya hivyo itaweza kuchangia pia harakati zetu ziweze kusonga mbele. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Akili Kabonga. Wakati mwingine, chao chao.
Ok, ayi, o se ne kun bɛ kɔnɔna la, n k'ale sera ta de.